Naam, ikiwa ni asubuhi njema twashukuru Mungu. Karibu tena zaidi kwa Himizo kwa kiduchu tu tunapozidi kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kwa kiduchu tu fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana pale ambapo tuliweza kusoma jana, tupate kuendeleza zaidi John chapter 5. Tupata kwamba jana tuliweza kusoma pale mstari wa 3 kuendelea hadi wa 6 na leo nataka basi tupate kusoma tuvuke mpaka mstari wa 14, John chapter 5 kuanzia mstari wake wa 14 hadi 18. Biblia inasema hivi katika hadithi hiyo bado kwamba baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Mstari wa 17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Mstari wa 18, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Kwa basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ukikumbuka kule tulipoanzia kuhusiana na yule ambaye basi alikaa kwenye birika, alikaa pale kwenye kidimbwi cha maji akingoja maji hayo yatibuliwe kwa muda wa miaka 38. Na alipokuwa anaulizwa kwamba je, wataka kupona, akawa anasema kwamba kila wakati nikitaka maji yanapotibuliwa mtu mwingine huenda mbele yangu. Kwa hivyo akawa analalamika, ananungunika. Jana tukawa tunajifunza kuhusiana na ishara kwamba you've overstayed wherever you are. Ishara kwamba ukiona umeanza kufika mahali unalalamika, you've overstayed pahala ambapo upo. Kwa hivyo tulijifunza mengi jana. Kwa hivyo kama ulikosa jana, yapo mtandaoni. Lakini basi kando na hayo, mpendwa msikilizaji, nikawa nahisi tupate kuendeleza tu pale. Tamani tuvuke kwingine, lakini nikawa nahisi tu bado kuna uzito pale. Naam, katika hadithi hii. Kwa hivyo basi baada ya Yesu kwenda akapata jamaa, mtu amekaa 38 years akiteseka. Alafu ndio amepokea uponyaji, alafu wengine ndio hao wanakasirika. Kwanza wakauliza huyu ndugu nani alikuponya? Akasema ni mtu, hakusema, hakujua ni nani. Lakini baadaye alipokutana naye kanisani ndiye akajua, oh, huyu ni Yesu. Ndiye akaenda akamwambia, ni Yesu ndiye aliniponya, ni Yesu. Kwa hivyo akaenda pale akawaambia, alipowaambia wakasikia vibaya, wakamkasirikia, wakasikia kumchukia tu. Na huko kumchukia ndiposa nikawa naangalia pale katika maisha yetu ya kiasili, mpendwa msikilizaji, mimi na wewe tunapoishi, wakati sijui kama ushaijiuliza pale, mbona watu hao wananichukia? Mbona nachukiwa na sioni kile ambacho nimekosa? Mbona hao watu wanipendi? Dada, umeolewa kwa familia, wewe umeokoka, labda mume wako ameokoka, labda hawajaokoka wazazi wake na kadhalika, lakini unapata kwamba wazazi wa kule familia kina mume wako wamekuchukia tu. Uko pale kanisani unachapa huduma yako tu vizuri, wewe mtumishi wa Mungu, lakini unapata kuna watu tu wanakuchukia, hawakupendi, si kama umewakosea. Naam, nirudi, uko pale kazini, uko na watu ambao unafanya nao kazi, na wanafika tu mahali kuna watu tu wako wamejazwa na roho ya kuchukia. Niruhusu nitumie hiyo, kwamba wanakuchukia hata pasipo sababu, huelewi ni kwa nini. Ushaifika mahali umepanda kwa matatu tu mnasafiri, mtu ambaye hamjuani, conductor hamjakutana siku nyingine, lakini ile kuongelesha na kuongelesha ni kama ulimkosea jana. Kwa hivyo ni hasira natolea kwako. Labda ni mtu mnasafiri naye, ama ni conductor, ama ni hata ni mteja, yule msafiri anajibu tu conductor vibaya, ni kama amekosana na conductor na hakuna, amekutia tu nauli, ndugu nauli, alafu ndio unamrushia maneno, anakuchukia tu bila sababu. Life ni vivyo hivyo, kama Yesu alichukiwa bila sababu. Maana napoangalia pale kama kabisa ni kweli, na wacha tuangalie kidogo katika andiko hili. Yesu ameenda, kuna mtu amekaa na shida 38 years, alafu amemsaidia, wameanza wamekasirika. Alafu vile kabisa huyu kijana anaenda anasema pale, unajua anatetea, anajaribu kujitetea pale katika mstari huo kifungu ambacho tumesoma. Alafu ndio wanafikiria kumuua zaidi. Yaani wanaona huyu hata haifai akuwe hai. Yafaa kufa, maana anasema hata baba yangu anafanya kazi, hata nami nafanya kazi. Yaani anawaonyesha nafanya kazi kwa baba yangu. Wanasema oh, in fact ni siku ya Sabato.
Na tena ndio yeye anamuita ati Mungu baba yake, kwani wanafanana? Anaona wanatoshana na Mungu. Kwa hivyo wanaanza kutafuta visingizio vya kumchukia zaidi, maana anapojaribu kujitetea ndio anamchukia zaidi. Na nikujuze hivi, wakati watu hawakupendi, hata ukijaribu kujitetea ndio watakuchukia zaidi. Watakuchukia bila sababu, watakuchukia. Yesu alichukiwa pasipo sababu. Na kama wanasema kabisa siku ya Sabato basi haikuwa yafaa kazi hiyo ifanywe na kadhalika, then hapo penye watu walikuwa katika hicho kidimbwi cha maji, inamaanisha kwamba basi labda pangefungwa hiyo siku ya Sabato, ndio shughuli isiendelee, pangefungwa, isiwe kwamba shughuli inaendelea. Lakini hapa kwa pamefungwa, kumaanisha kwamba they were ready for anything. Lakini ndio hapo huyu anasema hapana. So ni visingizio. Na wacha nikwambie, katika maisha haya utachukiwa. Ukipata promotion kuna watu watakuchukia. Ukipata demotion kuna watu watakuchukia tu. Ukifika mahali uache kazi ama upate kazi, kuna watu watakuchukia. Na to make matters worse, upate mchumba, mume, uolewe, upate mke, uoe, kuna watu watakuchukia. Walikuwa na furaha, wengine si kwamba wanataka kuoa, wanafurahi tu mko status quo the same, ama wanafurahi uko chini yao, hawa wameolewa wako sawa, wewe uko pale, wanafurahia. Kwa hivyo unapopata na wewe furaha yako, wanakuchukia. Ubarikiwe na mtoto, watakuchukia. Yaani kila kitu, ununue kagari, watakuchukia. Ujenge kanyumba, wanakuchukia. Wanadamu. Kwa hivyo be ready for such, maana wanadamu ni wanadamu. Yesu alimchukia bila sababu, nawe pia atakuchukia. Na unapochukiwa na yeyote yule, usikate tamaa. Isiwe sababu ya kukatisha tamaa, bali jua kwamba hata Yesu yalimfanyikia. Alichukiwa bila sababu. Na nikwambie, the more unajaribu kujitetea, the more wataendelea kuchukia. They will not understand you, they will hate you the more. Maana sijui waliumbwa na roho yu upi, sijui waliamua wanamtumikia baba yao ambaye ni shetani labda wa uongo. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, wakati mwingine haitakufaidi kujaribu kujitetea, bali cha kufanya mtazamie Kristo. Maana amesema vita si vyetu, bali vita ni vyake, anatupigania. Kwa hivyo licha ya yote ambayo unapitia, atakupigania, atakushindania. In the end, victory belongs to us. We are more than conquerors in Christ Jesus. Kwa hivyo licha ya kuchukiwa, unajua wanapokuchukia wanaweza kupangia, unasikia walikuwa wanasema the more walipanga kumuua. Lakini uzuri ni kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Mipango yao yote itafeili, hawatafaulu. Wengine wanakupangia ufutwe kazi, wanakupangia demotion, wanakupangia usipate promotion, wanakupangia ndoa yako ivunjike, wanakupangia mtoto wako ujauzito wako utoke, wanakupangia vyote tu hivyo. Lakini uzuri ni kwamba they will not succeed in whatever they are planning, because no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Kwa hivyo usikate tamaa, wacha tumtumainie Bwana na atatutenda wema. Shalom, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.